Wewe unanichukuliaje bwana? Zomba tunaheshimiana, unajua.
Sikiza kwanza.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Easy, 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 easy kaka.
Wewe unanichukuliaje bwana?
Easy, easy, easy.
Zomba tunaheshimiana.
Si ndo maeneo haya. Watu tukaongea kwa pale. Sawa, lakini sema changamoto nyingine mwanangu kama hizi zinakuwa ngumu wewe.
Ngoja tukushapita na changamoto nyingi, ngoja na nikimbize.
Au sio? Sasa sikia. We dada, bajaji yake si unaijua? Kwa hiyo lakini si ndo maeneo haya haya. Kwa
Ile pale nyeusi ile yenye kutoka ya blue nyeusi inayofuata.
Ah, ile bajaji ambayo iko katikati.
Yes.
Ah, poa poa. Sogea hivi watu wanataka kupita. Sogea hivi. Jamani, hapa kuna situation ambayo leo imetufanya tuje katika maeneo haya. Udada mimi amenitafuta, ana changamoto yake kwamba ni mwanaume wake amekupa mimba lakini pia anaikataa, si ndio?
Hataki hata kuniona.
Mshikaji anaitwa nani?
Anaitwa Lolava Classic.
Anaitwa Lolava. Unaweka mimba ni ya kwake.
Ni ya kwake 100%.
Ah, kwa unafanyaje mwanangu?
Aski kubwa tayari kashatuonyesha bajaji yake iko wapi.
Yeah.
Hebu tuwe tukapata uhakika kwa Lolava.
Kwa hiyo kama unashauri tumface mshikaji. Sasa twende na moja kwa moja hivi wote watatu au tuwafanyeje?
Hapana. Hebu nenda kwanza. Huyo mwamba ipoje?
Mweusi hivi.
Wewe umesema kwenye bajaji nao, kama kuna mtu, sio bajaji ya katikati.
Ndio, atakuwa ndio yeye huyo.
Sasa sikia, kwa hiyo mimi nifungue niende au afu nyewe mje.
Nenda kwanza. Ukuta sisi tunakuja.
Kwa mimi nikaongea naye kwanza.
Wewe kaongea naye, sisi tunakuja.
Sasa sikia mwanangu Hamisi, kwa mimi na kwanza tuingie au vipi? Ya wewe usiache kushuti mwana, hata ikitokea nini wewe shuti. Unasoma? Basi bahili kai kama dakika kadhaa hivi, mtahesabu kama dakika mbili tatu mnakuja au vipi? Ah! Kisanga hii. Ukisikia sako kwa bako ndo hii da. Sema kwa sababu kazi nilichagua mwenyewe. Wapambania wanyonge sina jinsi. Si ndio ile bajaji ya katikati sasa? Wakipita na simu yenu na wakimbiza wewe. Ah, hamna mwana. Wanakuaje mzee?
Zopa vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unajijua kumbe?
Bwana siku amekuja kunifanya challenge bwana.
Hamna mwanangu, si ya kufanya challenge.
Na wewe ukishaonekana mtaani wewe bwana wewe.
Aisee. Da, wao uzuri ni kwamba mwanangu anatuelewa. Sema nini? Bwana Loli.
Yes.
Ndo maeneo yako kupoa ya
Ndo kijiweni kwangu, si unajua ofisini hapo.
Na basi mimi sasa kuna nataka nipige story mbili sisi tuzunguke kwa nyuma hapa maana. Ya njoo kwa hivi. Maana kuna mwanangu hapo. Nataka tupige story mbili tatu. Kuna situation mimi nimekutana nayo. Umeona bwana, situation hiyo inakuhitaji zaidi wewe. Umeona bwana? Ya kwa hiyo ndio imenifanya mimi nije hapa nije kuzungumza na wewe na imani tutaelewana, kila kitu kitakaa sawa. Ya mimi hapa nina picha hapa nikuonyeshe.
Picha gani kwanza?
Na picha niko nayo hapa. Nataka nikuonyeshe picha, kuna mtu hapa. Nafikiri utakuwa unamfahamu. Ndio mwenye hiki kipengele huyu hapa udada, sio mfahamu?
Bwana alikuwa mazi yangu mwanangu.
Alikuwa mtu wako?
Alikuwa mtu wangu mwanangu, demu mwanangu alichokifanya mwanangu, tulisema tulikatana kila moja akala 50 zake na mimi nakula 50 zangu mwanangu.
Ah, kwamba situation huko huyo alikuwa ni mtu wako.
Yaani alikuwa ni mtu wangu kabisa mwanangu, nilikuwa namuelewa huyo mazi mwanangu. Sema nilifanyia kitu ambacho hata ungekuwa wewe usingeweza kukubali.
Yeye alikufanya kitu gani?
Mwanangu huyu demu mimi nilikuwa naishi naye. Sasa kumbe ana mchizi mwingine. Sasa mwisho wa siku mchizi kanicheki. Anaanza kuniambia bwana huyu demu mjamzito hivi na hivi, afu kiangalia demu hajawahi kunipanga hata siku moja.
Ah.
Ndio nikaanza kujua labda mchizi kampanga kwa sababu ndio mwenye mimba. Ingekuwa ya kwangu angenipanga mapema. Ndio tukakatana hivyo bwana.
Ah, kwamba yani kwa mchizi alisha kucheki before. Akuelekeza kwamba kuna moja mbili tatu imetokea. Ambao ni kuhusiana na swala la mimba.
Ehe.
Sasa mwanangu, situation ambayo nimekutana nao mimi, ya Udemi alinicheki. Umeona? Amenicheki, amenielezea changamoto yake.
Umeona? Kwa nikaona sio swala, mimi nikabidi nimtokee. Kwa tukutane na mshikaji ili tufanye nini? Tuzungumze. Umeona? Ili tujue tuna
Demu kakucheki anataka kuzungumza na mimi.
Ya, ameniomba mimi kama amekuja kuniomba msaada.
Msaada gani labda anataka kwangu?
Kwamba yeye ameniomba nije nizungumzie na wewe ili tujue tueleka vipi ili swala. Amesema sio swala bwana, tukaongea na msela tuchukue maelezo huko na huko ili tujue tunafanyeje. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba bwana, kutusaidia yani katika hili swala ili tujue tunaleka vipi.
Yaani mimi sijakuelewa niwasaidie nini kuhusiana na udemu? Maana nimeshakataana sio mtu wangu tena. Sasa kitu gani ambacho nahitaji tena kutoka kwangu?
Ni kweli najua sio rahisi, lakini sasa situation kama hii ikishatokea, umeona lazima unajua sisi wanaume ni viongozi wa wanawake. Unasoma? Yeah. Lazima tukae kwa kini tuangalie bwana, kuna moja, kuna mbili, tatu, kumbe ilikuwaje kuwaje mpaka imefikia labda situation kama hiyo. Umeona bwana, yani imekuwaje? Umeona, lazima tuelewe. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimeona mimi leo bwana amenitafuta nikaona bwana nije naye tujue. Wasikia? Sikia za
Wewe unatafuta nini kwenye ofisi yangu? Nishakwambia using'ae maeneo haya.
Sikia Saloli. Sikia kwanza.
Mimi nisubiri nini huyu demu? Simtaki kumuona kwenye macho yangu. Anatafuta nini huyu demu?
Ah, sio Ah, sikia sasa.
Wewe unachukuliaje kwanza? Wewe unanichukuliaje mimi?
Easy, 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 easy kaka.
Wewe unanichukuliaje bwana?
Easy, easy, easy.
Soma tunaheshimiana unajua.
Sikiza kwanza, easy.
Kumuona huyu demu unajua.
Sikia, sikia.
Huyu demu sitaki kumuona.
Huyu swala ni easy.
Watulia basi, watulia.
Easy tunaongea, easy, easy wana. Loli, sikia, nisikize Nisikilize.
kwenye maisha yangu.
Wewe nenda naye kule kwanza, nenda naye kule.
Usinizoee unajua.
Tuongee hii swala.
Sikiliza Zomba, mimi na wewe tunaheshimiana unajua.
Mimi naelewa.
Wewe unajua umefanyaje leo?
Sikia nikwambie. Tusikia za watu, yani unajua ugomvi sio mzuri. Nyama zina kama watu kujazana, hem njoo hivi tuongee, njoo hivi.
Huyu demu anazingua mwanangu, kama demu tunajua mwanangu.
Sasa tusijaze watu, kujaze tuko tunazingua. Mimi na vitu tuongee.
Ama demu anazingua mwanangu.
Kama rudi na kwa soko, kwa hiyo tukae hapa tuongee.
Wewe Zomba, hata ungekuwa ni wewe, sidhani kama ungechekelea mwanangu. Demu unampenda kishenzi. Umeishi naye kwa muda mrefu yani. Hakuna anachokosa kwangu.
Sikia. Mimi nakuelewa sasa situation yako, shansoma. Ndio maana mimi nikaona nije mimi kwanza nikuface wewe moja kwa moja. Ili nije niongee na wewe tujue tunalika vipi hili swala. Wewe usipanic, yani ina haja ya kumind hiyo demu, unasoma.
Sikiliza, Zomba, nisikiliza nikwambie mwanangu, wewe ni mwanaume unajua. Na maumivu ya mapenzi unajua. Unajua demu alichonifanyia mwanangu, mimi nijisikiaje? Unajua mimi nilikuwa nampenda kiasi gani yule demu?
Yeah.
Afa nina kubeba mimba ya mchizi. Ingekuwa ni ya kwangu bora.
Kwa hiyo mchizi alivyokupigia simu alikuelekeza vipi?
Mchizi akaniambia bwana, huyu demu naishi naye ana mimba yangu. Alafu nikiangalia demu hajawahi kunipanga hata siku moja. Sawa? Kuangalia mazingira kweli demu mjamzito. Sasa kama sio mtu wake jamaa amejuaje?
Kwamba yani mshikaji alikucheki wewe akakwambia habari za mimba kabla
Kabla demu hajanipanga mimi kama ni mjamzito.
Ni muda gani ambao mshikaji alianza kukucheki wewe afu na demu akaja kukwambia baada ya muda?
Yaani mshikaji kanipanga kama baada ya wiki hivi afu demu anakuja kuniambia kama ni mjamzito.
Before kukwambia chochote.
Yaani hakuniambia chochote. Sasa huyu hapo kuna mwanamke kweli hapo?
Ah, mwanangu, hii situation ishakuwa ngumu mwanangu. Sasa sikia mwanangu. Sikia. Ah, mimi sitaki nikuchoshe sana. Ushanisoma. Sitaki nikuchoshe mwanangu. Mimi naomba nijaribu kuchukua maelezo kwa huyu demu. Alafu mimi naomba mwanangu nikutafute kwa wakati mwingine kwa sababu naona hapa situation tayari kwa show kwa yani so fresh, watu wanajaajaa nini, mazingira kama kwa so kule. Unaona?
Fresh mwanangu. Demu anazingua mwanangu.
Ya, mimi naomba mwanangu, mimi nitachukua namba kwa demu, mimi nitakucheki, tutaongea tujue tunafanyaje. So kwani nichukue maelezo ya kina kwake, nimtafute nao msela ili nijue nalimaliza vipi hili swala.
Baridi wewe ongea naye lakini sitaki hata kumuona.
Basi baridi mwanangu. Kwa hiyo njoo kwa nani, njoo kwa. Ah. Dah, wakeni.
Mwamba shua, mwamba sio mstaarabu mwanangu. Mwamba sio mstaarabu.
Kwamba anazingua sababu sasa anammind udemu moja kwa moja anakuwa anazingua kwa sababu yeye anammind demu moja kwa moja.
Kwamba yeye amesemaje pale point yake?
Yaani anacholalamika mshikaji anasema kwamba huyu kuna mwanaume alishampa habari za mimba, kwamba wewe ulimwambia ile mimba, yani wewe kuna mwanaume mwingine ulimwambia kama una mimba yake.
Kweli sio, hakuna mwana, mimba ni ya kwake, siku kwa nini anakataa? Sasa mimi nitaenda wapi na hii mimba jamani?
Sikia, wewe usilie. Mshikaji anasemaje? Mshikaji anasema kwamba kuna mshikaji alimpigia simu Loli, alivyompigia simu alimwambia bwana, huyo demu ana mimba yangu, ushansoma, mimi naomba ufanye nini? Uachane naye. Umeona? Kwa hiyo mshikaji anadai hivyo. Umeona?
Sasa si hata Lola alikuwa ashapewa taarifa kwamba demu ana mimba au ilikuwaje?
Yaani huyu demu hajamcheki msela. Before hajamcheki. Yeye alichokifanya alimcheki huyo mwamba mwingine akamwambia bwana, mimi na mimba yako. Huyo mshikaji akamcheki Loli. Loli alikuwa hajui kama huyo ana mimba. Baada ya wiki moja au mbili ndio huyo demu kaja kumfuata Loli kumwambia mimba. Sasa Loli ndo anashindwa kuikubali ile mimba kwa sababu kuna mtu alishaambiwa.
Sawa, sasa Huyu ndio inabidi sisi atuweke wazi. Umeona, unajua sometimes kuna ugomvi ambao tunaununua alafu tunakuja kuumia, sio kwa sababu ya kutengeneza msaada. Tunaumia kwa sababu ya ujinga wa watu. Huyu pia ndio inabidi atuambie ukweli bwana, kweli mimi bwana kuna mtu nilimwambia kuna moja mbili tatu. Hata ili tujue tunamsaidiaje. Umeona? Atuweke tu aweke tu ukweli kwamba bwana mimi kweli kuna mtu nishakumwambia ila mimba ni ya mtu fulani. Sisi tujue tunamsaidia vipi.
Sasa sikia dadangu. Mimi nafikiri umemuelewa Kenya alichokisema. Yaani hapa ili tuweze kukusaidia wewe, wewe unapaswa kuwa mkweli kwetu sisi. Kwa sababu wewe umeona situation mshikaji hataki hata kukuona. Tukisogea pale ugomvi nini mambo yanakuwa mengi. Sasa sisi hatutaki kwa kufikia huko, umeona? Sasa tukijaza watu hapa na kama tumekuja kufanya vurugu na kwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo sisi tuweke wazi, tuambie kwamba je, huyo mshikaji mwingine ambaye ulimwambia kwa mara ya kwanza una mimba yake ni nani? Ili tujue ni swali limekaa kwamba alikataa au imekuwaje.
Hakuna mtu ambaye nilimwambia mimi nina mimba, labda amedanganywa.
Sasa jamaa yeye alijuaje? Jamaa huyo jamaa aliambiwa na nani? Wewe kuwa mkweli bwana, ile sisi tujue tunakusaidia vipi. Umeona?
Kwa hiyo unasema hakuna mshikaji yoyote ambaye ulimwambia kwamba una mimba yako.
Hakuna, hamna. Labda kaamua tu kukataa kwa staili hiyo.
Ah, sasa mwanangu Ken ndo afanyaje? Mimi sielewi situation mbaya inazidi kuwa ngumu. Na mshikaji bado hatuwezi kumfuata yule.
Asema nini? Unaona? Huyo mwamba sisi tumfuate sisi kama sisi kwa muda mwingine, lakini sasa hivi tumfuate kwa muda mwingine. Tukiongea kiume tuangalie jinsi ya tutafute kwenye mudi nyingine. Vile mara ya kwanza niliona kwamba maelekezo yaliyokuwa amenyoka, alivyomuona tu huyu ndo akabadilika.
Badilika.
Kwa hiyo tumtafute kwanza tukiwa sisi wenyewe. Tuone sisi anatupa majibu gani bwana, siku ile nilizingua tu kweli mimba ni ya kwangu, niliamua kuikataa au ilikuwa kuwaje? Ila tuje sisi kama sisi bila huyu hapa.
Da, kwa hiyo sasa hivi unashauri tufanye tuondoke au?
Hapo tuondoke tu, hamna jinsi. Umeona? Si kama msaada wetu tumeufanya na hisi ameona. Ila atupe nafasi nyingine sasa, sisi kama sisi. Tutakuja na tutampa majibu kwamba mwamba kaamuaje.
Basi poa dadangu, hebu watu cha kufanya kwa tuondoke, alafu tutawasiliana tena. Wasi tuje kuongea na mshikaji kwa mara nyingine, alafu tujue. Lakini kama kuna kitu ambacho unahisi unakijua sisi hatukijua na tuficha, tuelekeze ili tujue tunakusaidiaje. Umeona?
Sawa, hakuna kitu, nashukuru sana.
Haina shida, twenzetu basi. Tuondoke Hamisi mwanangu. Tuondoke naye wala ani vyake.
Sasa msaada wake simesha kama tunaondoka naye sawa, kama haondoki basi.
Sasa ujue swala lishakuwa gumu mwanangu. Ujue situation kama hizi mwanangu. Situation kama hizi sio nzuri yani, umeona? Ehe. Situation kama hizi mwanangu sio nzuri. Kwa hiyo inabidi tuondoke. Sababu mimi jambo ambalo linatokea kama hivi, mbele za watu mimi pale sijapenda kwa sababu mshikaji mwenyewe naye yani sio mstaarabu.
So ya hata mimi
Mbele za watu mind sasa hicho kitu mimi tuvukeni. Ame mind mbele za watu sasa kitu ambacho sio kizuri yani. Sasa sikia, sisi tunatokea maeneo gani?
Nakaa Tegeta.
Tegeta ipi?
Tegeta Nyuki.
Ah, kwa hapa sasa unaelekea Tegeta Nyuki. Basi baridi. Si ngoja tuagane alafu tutawasiliana au vipi?
Haya, poa poa.
Hapo bwana mama. Ah, mwanangu Keni. Hii changamoto mwanangu sio ndogo hii mwanangu.
Sio poa. Ila hizi changamoto wanazo watu wengi. Hizi changamoto wanazo watu wengi.
Poa mwanangu, mimi sikate mwanangu, utajua tunafanyaje maana swala ishakuwa gumu mwanangu.